Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika uliokutanisha Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na Red Arrows kutokea upande wa Zambia, na Simba wakibuka na ushindi wa magoli 3-0, na mabao ya Simba akifungwa na Bernard Morrison akifunga mabao mawili, lakini pia na Meddie Kagere akifunga bao moja. Mara baada ya matokeo hayo ambayo Simba Sports Club wameyapata, watu wengi wakasubiri kuona, je, Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga atasema lipi? Tukiangalia kabla ya mchezo kuna mambo aliyazungumzia akiuzungumzia mchezo huo, lakini baada ya mchezo wengi wakasubiri waone ni kipi ambacho ataposti. Alichokifanya Haji Sunday Manara mara baada ya matokeo hayo, ameposti wimbo wa Zuchu lakini pia na Mbosso kwa caption ya hivi: kila jambo hutokea kwa sababu yake na ikawe heri kwetu insha Allah. Yes, anasema kwamba kila jambo hutokea kwa sababu yake na ikawe heri kwetu insha Allah, at official Zuchu at Mbosso. Sasa nadhani hapa utakuwa umeelewa. Nitaomba uielewe caption kwa makini. Kila jambo hutokea kwa sababu yake na ikawe heri kwetu. Mara baada ya caption hiyo ya Haji Sunday Manara, na hii ni baada ya matokeo ya Simba, comment ni nyingi sana, nitapitia comment mbili pekee kisha tujue kinachoendelea. Huyu anaitwa Saide Mbera anasema hivi: mbona ghafla Mbosso FT Zuchu, dua zako zimegonga mwamba kwetu, laha Simba 3 kashinda, huenda ujaangalia. Anaweka emoji za kucheka. Kimpapasi anasema hivi: fyoko fyoko, this is Simba utopolo we. Yes, hizo ni baadhi ya comments za wadau wakisema kwamba Haji Sunday Manara kama Simba wangepata kichapo basi angeandika maneno mengi, ila kwa sababu imeshinda ameishia kuandika caption fupi kwamba kila jambo hutokea kwa sababu yake na ikawe heri kwetu insha Allah. Lakini pia Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema kwamba penalty ni ya mchongo. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Simba Sports Club penalty ambayo amepewa, japokuwa Bernard Morrison amekosa, lakini penalty hiyo ni ya mchongo, ni kama referee ameamua aweke, lakini penalty ile haikuwa na usahihi. Ukiangalia Hassan Dilunga aliguswa kidogo, lakini kwa sababu ya utelezi uliokuwa uwanjani ndipo akakosa kusonga mbele, akadondoka na mwamuzi akaweka tuta, na tuta hilo Bernard Morrison akakosa. Je, kupitia haya aliyozungumza Haji Sunday Manara mara baada ya matokeo ya leo Simba Sports Club dhidi ya Red Arrows katika dimba la Benjamin William Mkapa, aina ya pitch, mvua zilizonyesha, lakini Simba wakaibuka na ushindi wa magoli 3-0. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. See you next time. Bye bye.